Qalu, wakasema na'udhu billahi minal fitna, tunajikinga na Allah kutokana na fitna, ma dhahara minha wa ma batana, zile za wazi na zilizokuwa zimejificha. Wakasema hayo maneno, na sisi tuwe tunasema sana, na'udhu billahi minan nar wa na'udhu billahi min adhabil qabr wa na'udhu billahi minal fitan. Sawa, kuna fitani almahya wa min fitnati almasihi dajjal, zote ni fitna hizo. Wewe tunajikinga sana na hizo fitna zote, zisikukute wewe katika fitna, katika vitu vya ovyo kama hivyo. Qala, wakasema na'udhu billahi min fitnati dajjal, ndio taawadhu, au sio? Jikingeni billahi, kwa Allah, min fitnati dajjal, kutokana na fitna za huyo dajjal, masihi dajjal. Qalu, wakasema na'udhu billahi min fitnati dajjal, tunajikinga kwa Allah kutokana na fitna za huyo dajjal. Na hii imefundishwa dua hata katika tashahudi ya mwisho, basi mtu anatakiwa awe anaomba sana, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal wa na'udhu bika min fitnati al-adhab al-qabr. Sawa, wewe unajikinga sana na hivi vitu. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea Imam Bukhari na Muslim, an Qatada an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, amesema innal abda idha wudaa fi qabrihi, hakika ya mja anapowekwa katika kaburi lake, watawalla anhu ashabuhu, na wakaondoka jamaa zake, wakawa wanaondoka wa innahu, na hakika yake mayiti yeye, la yasma'u qaraa ni'alihi, anasikia qaraa ni'alihim, sauti. Qaraa, baadhi ya riwaya zimekuja qaraa, baadhi ya riwaya zimekuja hafqa, sawa ni'alihim, mpaka zile sauti za viatu vyao vile wanavyotembea anawasikia, zile sauti anazisikia, sawa. Pale atahu malakani, wanamuendea malaika wawili katika hali kama hiyo, wanamwendea malaika wawili, fayuqidanihi, wanamkalisha kitako. Wakisha kumkalisha kitako, fayakulani lahu, wanamwambia ma kanat taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukizungumza nini kuhusiana na huyu jamaa? Jamaa gani? Muhammadun, huyu Muhammad. Jamani, kuna swali jepesi kuliko hilo hapa duniani sasa hivi tulipo? Hata mtoto wa miaka 3 4 ukimuuliza unasemaje kuhusu jamaa huyu, atakwambia vipi? Muhammadu Rasulullah. Ni swali rahisi jepesi sana, lakini kuna watu litawashinda. Allah asitujalie katika hao. Kuna watu litawashinda, wala haisaidii ile baada ya kumzika tukakaa tukamwambia alana yaati malakani, au sio? Sasa hivi wanakujia malaika wawili, kweli wanamuendea, au sio? Fala yufzi'aka, wasikufadhaishe, wala yuhri'aka, wasikubabaishe, wasikutishe. Fa innahuma khalqanin min khalqillah, ni viumbe wawili tu hao katika viumbe wa Allah. Wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Amwijui hiyo? Mnaijua? Wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Sawa? Sisi tuwaambia haya maneno haisaidii, kwa sababu ili swala jepesi jepesi sana. Hili swala ni swali ambalo limekaa kimiujiza ujiza.
Si swali tu kwamba lipo lipo, sawa? Ni swali ambalo limemilikiwa na Allah mwenyewe. Anomtaka atasema, asomtaka hatasema. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwaambia masahaba, isalu li akhikum tathbita fa innahu alana yusalu, muombeni ndugu yenu kauli thabiti, maana hivi sasa aulizwa. Tunaelewana? Adhana tayari
Bado kakumaliza tu
au kankunywa supu nyingi ya pweza? Supu ya pweza inampata.
dakika 34 dakika 20.
Huku Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba ingelikuwa siogopi hamtozikana, ningemuomba Allah akusikilizisheni adhabu za kaburi, si ndio? Lakini mkisikia adhabu za kaburi hamtaweza kwenda kuzikana, si ndio? Hamtakwenda makaburini. Haya, ikiwa sisi wa hai hatutaweza kwenda makaburini, walio maiti. Kwa mfano shekhe apige ile dua halafu akaja akasikia zile kelele, ataendelea? Haendelei. Atafanyaje? Mbio nyingi, au sio?
Atakesha kitabu.
Lakini amwambia mwenziwe kwamba usishughulike, wasikubabaishe, wakikuuliza sema hivi. Mwanadamu ni muoga sana, hawezi vitisho vya malaika hata siku moja. Riwaya nyingine inasema Rasulullah akiweka katika mwanandani pale, mwanadamu akiwekwa pale, wanamjia malaika wawili, fayantaharanihi, wanamtisha, wanamtisha. Malaika hajakutisha atisha, akikutisha Ilo jina la tisha. Wajua waitwaje malaika wenyewe? Munkara. Haya, hilo jina litizame vizuri. Hilo jina linatisha peke yake. Na nakiri. Sio masihara. Wakati malakul mauti akiwa mlangoni kwa Rasulullah ataka kuingia ndani, apiga hodi, kaambiwa asiingie mpaka apewe ruhusa. Fatuma atoa maneno, asema nani yuko kwenye mlango anamsumbua baba yangu wakati baba yangu asumbuliwa na maradhi? Malakul mauti akamwambia atakaunijue subiri. Akafanya mpango jicho lake likutane na la Fatuma. Likakutana jicho la malakul mauti na jicho la Fatuma. Fatuma alikimbilia kwa baba yake akaenda kalia. Ambia baba, hapo nje saa hizi kuna kiumbe. Huyo kiumbe akiamua kutumeza na nyumba atatumeza. Toka nimemuona mwili wangu unatetemeka, nimeona jicho lake, mwili wangu unatetemeka na mwili wangu umebadilika rangi. Akaambia Fatuma, usiogope. Umjui huyo? Hey. Huyo ni malakul mauti, mwache apite. Halafu wewe unamwambia mwenzio usiogope, usishughulike. Haya si maneno ya sawa sawa. Ikiwa mtu anayajua maana yake haya maneno, alafu akawa kweli anafanya kwa insafu, hawezi kusema haya maneno. Na mara nyingi sisi tunakuwa tunafanya ya makosa kwa sababu maneno mengi tunakuwa tunayasema kwa sababu hatujui maana yake. Wala usishangae kwamba hata yule shehe mwenyewe wakati mwingine na yeye hajui, yeye asoma tu pale, hal ana yaatika malakani fala yufzi'aka, maana yeye kusoma ndio dodosha dodosha, kitabu kikidondoka pale haoni tena. Wala yuhri'aka fa innahuma khalqani min khalqillah wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Kama atatokea guruguru atikisi lile dumu alilokalia yeye, sijui tutamkamatia wapi, sijui.
Mimi nilipokwenda mazikoni kwa Amir Rashid kumzika, ilitokea hii, watu wako makaburini wanazika pale, lile jeneza limewekwa sehemu pale, sehemu kuna guruguru. Sasa yule guruguru si akaja akajitikisa. Hey. Sheikh hapa kubakia muadhini wala mteka maji msikitini. Palirindima pale kwa muda wa dakika 2. Kama wote tungekuwa tuko pale kaburini basi tungeuana, lakini wengine tulikuwa tuko pembeni. Kwanza tukasimama tukashika viatu mkononi nini, halafu tukaona watu wamerudi tena. Haya jamani, kulikuwa kuna nini? Wasema guruguru. Guruguru alijitikisa pale kwenye jeneza, tulimulieka jeneza chini kuna guruguru, akajitikisa, watu wakaona Rashidi afufuka. Mbio tulizokwenda hapo hazina idadi. Malaika kakutana naye, kakutana na Munkara na Wanakiri. Wewe hukujua, mwambie usiogope. Utaratibu tufanye mbadala, tumlilie Allah. Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu bil qawli thabit, kwa sababu yeye Allah ndiye anayethibitisha kauli thabit. Sawa. Fa amma almu'minu, ama muumini, fayaqulu, atasema ashhadu annahu abdallah, nashuhudia kwamba huyu ni mja wa Allah, wa rasulahu, na mtume wake. Qala, anasema fayakulani, watamwambia undhur ila maq'adika minan nar, hebu angalia sehemu yako ya motoni ambayo ulishaandaliwa uende ukakae, iangalie. Akiangalia akaona ile sehemu yake, moyo utamshituka, atachanganyikiwa kwamba mimi ndo ninaenda pale. Malaika watamwambia kad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah amekubadilishia kwa makazi yako yale, amekuwekea makazi ya janna. Sisi wote tuna nyumba mbili, baitun finnar wa baitun fil janna. Wote tuna nyumba mbili. Sasa uangalie unabomoa ipi, unaimarisha ipi. Angalia mwenyewe. Utakayoimarisha utakwenda kuikuta imeimarika, iko sawa, utaenda utakaa. Utakayoibomoa ukifika utaikuta haipo. Tunaelewana eh? Fayurahima jamia, watamrehemu wote. Wa amma alkafiru walmunafiki, ama kafiri na mnafiki, fayuqalu lahu, ataambiwa ma kunta taqulu fi hadha arrajul, ulikuwa unasema nini wewe kuhusiana na huyu mtu aitwaye Muhammad? Fayaqulu, atasema la adri, sijui. Kuntu aqulu, nilikuwa nikisema hayo maneno, ma yakulu nasu, kama vile wanavyosema watu, nilikuwa nikisema na mimi siku moja moja, Muhammadi Muhammadi, kwa nikisema, lakini sijui. Sasa wewe ulikuwa ukisema halafu hujui, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haya maneno na hizi kauli ni kauli za ajabu, zimemilikiwa na Allah. Lazima ujikumbize kwa Allah sana, Allah akupe yeye. Hakuna mtu anatoa. Na jamaa zako wahakikishe wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanakuzika na sehemu nyingine, ili uweze kupata ile kauli thabiti, kwa sababu yeye ndo kamiliki. Hii ni sawa sawa na shahada. Shahada nayo iko kama hivi, si kila mtu anatamka. Au tuatamka shahada tukifa siku hizi? Hatutamki. Sheikh Omar ananiambia, Sheikh Omar mgeni ananiambia, Sheikh, shahada ngumu, shahada ngumu. Nikamuuliza haya kwa nini? Anaambia bwana, mimi wakati napata ajali shahada haikuja.
Mwisho nashtukizia, namtafuta Muhammad Rashid, namtazama mbele yangu, kumbe yuko nyuma yangu. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapata hiyo shekhe huyu, kapata hiyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi vitu ni vitu vinahitaji istidad. Attaqwa huwa al-istidadi biyawmi rahili, sema Ali bin Abi Talib. Ni mtu kufanya maandalizi siku yake ya kubebwa ikifika. Unafanya maandalizi, lazima kupatikane istidadi ya hali ya juu. Kwa hiyo na mnafiki, kafiri, mnafiki ni yule mtu ambaye kwamba alikuwa na yeye anatamka, anasema anampenda Mtume, anamswalia, anafanya hivi, lakini ndani ya maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwemo. Kwa hiyo ndio maana anasema nilikuwa nikisema lakini sijui. Tunaelewana jamani? Chochote kinahitaji maandalizi. Al-istidadi, maandalizi ndiyo kitu ambacho kitakwenda kutupa nguvu kwenye kitu chochote kile. Sawa. Kuntu aqulu ma yaqulu nas fayakulani, watamwambia la daraita, huna unachokijua wewe, wala talaita, wala hukusoma kitu, wala huna habari ya kitu chochote hasa wewe. Wayadhribu bimitarikin min hadidi dharbatan, atapigwa nyundo, pigo moja tu. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba hao malaika wanapokuja ndani ya mkono wao wana nyundo, lau dhuriba biha jabalan kana turaba, kama hiyo nyundo itapigwa mlima ule wa Kilimanjaro utakuwa mchanga mtupu. Atapigwa hiyo nyundo, atapigwa hiyo nyundo dharbatan. Akipigwa fayasihu sayhatan, atapiga ukelele. Fayusmi'uha min yalihi, atasikia kila aliyekuwa mbele yake. Ghaira thaqalaini, isipokuwa vizito viwili. Athaqalaini, ma huwa athaqalaini? Vizito viwili, al-insu waljinnu. Hao hawatasikia. Na kama angeomba mtume tukasikia, tusingekwenda makaburini, tusingezikana. Huendi kumzika ndugu yako, ingekuwa ni hatari. Na baadhi ya riwaya nyingine zikaja zikasema kwamba laiti wangelisikia wanadamu wangekufa, kelele atakazozipiga. Ndiyo maana yule ngamia kwa kelele alizozisikia alitaka kudondoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kawaida. Sawa. Warawa al-Bukhari wa Muslim wa ashabi sunani an al-Barra bin Azib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema almuslimu idha suila fi qabrihi, muislamu atakapoulizwa kaburini mwake, fashahida alla ilaha illa Allah, akatoa shahada kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Fadhalika qaulullah, hiyo ndiyo kuthibitisha kauli ya Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Allah anawathibitisha waumini kauli thabit katika maisha ya duniani haya na katika maisha ya akhira. Allah anawathibitisha waumini wanapata kauli thabit. Ukiendelea mbele aya hiyo hiyo inasema wayudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah madhalimu anawapotezea wale waliokuwa si waumini, ambao wao walikuwa wanatamka hayo maneno lakini vitendo vyao viko kinyume na hayo maneno. Hawa ndio ambao Hawataweza kutamka. Anamsifu sana Mtume, lakini kumfuata hataki. Na akitokea mtu kumfuata yeye ni adui yake huyo, atampiga vita, atamtukana. Wengine wanafanya hayo hata hawajijui wanalolifanya maskini, na wengine wanajua wanachokifanya, lakini wengine hawajui. Allah anawapotezea waliokuwa ni madhalim, anaipoteza hiyo kauli, hawawezi kutamka kauli thabiti. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah anawapotezea wale waliokuwa madhalim. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja nazalta fi adhabil qabri, anaambiwa maiti umekuja katika adhabu za kaburi. Yuqalu lahu, anaambiwa man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu Allahu rabbi, atasema Allah ndiyo bwana wangu, wa Muhammadun nabiyyi, na Muhammadi ni mtume wangu. Sawa? Baada ya kuingia katika kaburi lake, anaambiwa umekuja kwenye masala ya kaburi, lazima uulizwe masuala haya. Man rabbuka, mola wako nani? Bwana wako nani? Ikiwa bwana wake mtu alikuwa ni Allah hapa duniani, basi na kule nao atasema Allahu Rabbi. Ikiwa ulikuwa na mabwana wengine, maana mabwana wako wengi jamani, sawa, mabwana wako wengi, na kila bwana anataka wafuasi. Kuna mabwana wa waimbaji, sawa, kuna mabwana wa mpira, donda ndugu hilo, wana wafuasi wao. Kuna mabwana wa vyama, wana wafuasi wao. We bwana wako nani? Sawa? Hawa wote na wao wanahitaji mabwana wao, wanahitaji watu wao na watumwa wao wawasikilize na wawapende. Ukitizama kwenye simu, ukiangalia na kuambia usisahau kusubscribe, wanahitaji ile mshaijua, usisahau usubscribe, au sio? Usubscribe ili uwe mfuasi wake, wewe uwe mtumwa, yeye awe bwana. Wewe uwe mfuasi, viewers, uwe mfuasi wake. Siku akitangaza anakuja Amani hapo, basi anakuja saa 7 za usiku, wewe saa 4 kushaingia uwanjani. Anakuja bwana wako, pengine mchezaji wa mpira, pengine anakuja bwana wako mwimbaji. Unajaa pale, unamsubiri bwana wako. Akifika pale, kama ni mwimbaji, anakuja saa 9 za usiku, kashashiba tembo. Akifika pale arukaruka kidogo na chupi yake, hana tanguo. Waja wangu vipi? Waja wangu vipi? Machizi wangu vipi? Mupo? Wenda wazimu wangu vipi? Mupo? Tupo, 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 tupo. Wananyosha mikono, wataka wamguse bwana wao japo kidogo. Maana mtu ikishakuwa ile damu yako sasa ni yeye, fikra yako ni yeye, unatamani ukutane naye basi japo kidogo, japo umkumbatie japo kidogo. Kuna mmoja kanitumia jamaa, asema, anaambia mtizame jamaa huyo anapigwa lakini hamuachi muimbaji. Katoka kwenye stage huku mbio, kamkimbilia, alipofika kamrukia, kamkumbatia, basi kaenda kapigwa magongo, kapigwa, hatoi paka kalegea, ndo kaanguka chini pwa. Sasa naulizwa, sasa wewe vipi? Asema nilikuwa nataka nimkumbatie tu japo kidogo. Shamkumbatia tayari. Yaani hajali kama kapigwa, hajali chochote. Bwana wake.